Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mpaka sasa baada ya Kajala kumfollow Harmonize, lakini vijembe vinaendelea kama kawa kwenye Insta story ya Kajala, na vijembe hivi vinaashiria kabisa kwamba amegoma kurudiana na Kajala kwa vitendo, na hata ukisoma kwa makini haya maneno utanielewa. Aliweza kuposti ujumbe fulani hivi, ujumbe wa lugha ya Kiingereza, na ni kusomea hapa. Aliandika hivi Kajala kwamba most ladies say single because they don't love men but because they are tired of lies and fake promises. Manake wanawake wengi wako single sio kwa sababu hawawapendi wanaume, lakini ni kwa sababu wamechoka uongo na ahadi feki. Kwa hiyo kwa mfano ushawahi kumwahidi mpenzi wako ahadi afu mwisho siku ukashindwa kutimiza, maana yake ni kwamba lazima uachwe. Lakini akaendelea tena akaandika no one play victim better than the man who caused the damage. Maanake hakuna mtu anayejifanya kwamba ni msamaria kama mwanaume ambaye ameweza kusababisha changamoto. Kwa mfano kama Harmonize aliweza kusababisha changamoto kwa Kajala, wakagombana vitu kama hivyo, kwa anasema kwamba huyu anajifanya sana ni innocent. Lakini pia tunaona akaandika ujumbe mwingine tena akaandika you can let this you already know make you mad play the game. Haya, mwingine akasema nothing turns a woman off more than a man who lies, kwamba hakuna kinachomfanya mwanamke aondoke au ajiondoe kama akidanganywa na mwanaume. Sasa hizo ndio jumbe, lakini kuna ujumbe wa mwisho hapa akaandika chile jike hujifanya wamekufa ili kuepuka kujamiana na chura wa kiume. Sasa sijajua kwa anamaanisha nini, lakini hizo zote ndio jumbe ambazo wamekuwa wakiziweka Kajala na zimekuwa zikiweka njia panda mashabiki kujiuliza, je, ni kweli anayozungumza ama bado hajamsamehe Harmonize? Dondosha maoni yako kisha subscribe.